She has something to do with Brenda's disappearance.
Are we talking about Brenda right now?
I really suspect her.
Yes, can you listen that part?
The deal here is between me and you. Eliminate Joy, the governor's daughter who has come
Unasikia?
Okay.
from me, who looks so
Unasikia?
Uh-huh.
Eliminate Joy.
intelligent to be. She's very intelligent too. She's, you know,
Sasa unaogopa intelligence yake?
So it seems like, okay, she was the one who called you.
because I know I'm afraid that in one way or the other.
Yeah, she was the one who called me.
She's
But
Unajua jana I was trying to tell you nani?
And before she does that, I want to
Okay, if hata ikianza
Haukukuwa unaamini yani.
Habari yako?
Nzuri sana Mr. DCI, how are you?
Poa sana, ulikuwa natafuta sasa unasemaje?
she was not aware of I was recording it.
Nimekutafuta sana.
Completely not aware.
Wewe sasa ndio unakaa chini sasa ukinipea mashauri. Mashauri ya mboma.
Sikupei mashauri.
Unaambia unashauri nani? Unaambia nani?
Sikiza teacher.
Nini?
Teacher, kama sikiza, kama mambo mzee mwenyewe ameamua na akaamua kwa.
Acha nivae hizi viatu nikuonyeshe. Huyu anafikiria amenitema mimi. Mimi hawezi nikulia kwa mfuko kama njugu karanga.
Sasa
Mimi ndio nakulianga wanaume kwa mfuko kama njugu karanga, si huyu.
unafikiria
Huyu anafikiria sasa sababu ako na nguvu ya kuniinua inua hapa ameweza.
unafikiria kumfanyia nini?
Sababu tu nimemwambia Kito niachilie.
Wewe,
Sikuachilii.
Niachilie Kitoko.
Sikuachilii.
wewe, mimi nitakumaliza
Niachilie.
Ah, mimi sikuachilii.
wewe.
Unless ukae chini unyamaze na uongee kwa heshima.
Usirudi kunichezea wewe, na unyamaze kabisa.
Eh, ongea kwa heshima. Tumekuachilia, ongea kwa heshima.
Ongea kwa
Nitakaa hapa ningojee hizi kelele zako tena. Ongea.
Mimi ndio unafanyia hivyo mbele ya watu?
Mimi usinichezee hivyo unaniona.
Mimi uniaibisha hivi mbele ya watu.
Nimeona unanichezea sana, umenizoea. Na mimi sasa hii nitakuharibu vibaya sana. Unajua mimi ni nani?
Hiyo ndio umeniitia kwa ofisi.
Unajua mimi ni nani?
Ndio unitandika wakiona.
Ukuje kuniongeleza hivyo, kuja bila heshima, unaanza kunirushia makali makali. Kwani kunifanyia hivyo?
Wewe kama ni wewe, mtu akuite akukane mbele ya watu, mtu mwenye mmekuwa mkikula pamoja, mkilala pamoja, mkifanya kila kitu pamoja, eh? Akuja akukane mbele ya watu. Mbona hiyo siku huku niambia toka na mimi sikutaki kwa nyumba yako, nitoke nikijua. Ni geti tu ulifunga, kila mtu akatoka kienda njia yake, eh? Nikikupigia unaniambia mjarudi, nikipigia gate man ananiambia hata wao hayuko. Badala uniambie straightforward, lazima ungehakikisha umekuja kuniaibisha mbele ya kamera. Huo ndio ungwana. Hivi ndivyo miaka mzee wa miaka yako anafaa kufanyia mtu mwingine.
Wacha kunisomea kama mtoto. Unanisomea namna gani?
Ufai kusomewa?
Ah, mimi sio mtu wa kusomewa. Hapana.
Oe.
Wa kuongelezwa hivi kama mtoto mdogo.
Naona sasa nimekupikia ugali umeshiba, unaweza niinua hata mbele ya watu unitandike.
Mimi ni mwanaume. Mimi sio mtoto. Mtoto ni yule wako mdogo, sio mimi.
Kumbe wewe ni panya wale ambao wanakulanga wakipuliza.
Mimi ni mwanaume.
Nyoka wa midomo miwili, leo unakula huku vizuri, kesho unakula huku.
Sasa najua unakasirika kwa yale ulikuwa umenifanyia.
Nani anakasirika? Ni magani nilikuwa nimekufanyia?
Ni wewe ulikuwa umenifanyia mambo mabaya bila kujua.
Magani? Magani?
Nakaa nimekaliwa bila kujua.
Magani?
Sasa kwa sababu nimegundua nilikuwa nimewekwa mahali.
Acha kunisumbua wewe, mimi hakuna mahali unaniweza niambia ati natoka niende.
Ndio sasa unakasirika.
Hakuna mahali unaweza niambia nitoka niende.
Ndio unakasirika. Kwa sababu sasa ile mambo yako kwisha.
Sasa sababu unaniambia nitoke niende? Unarudisha familia, si umesema hivyo?
Mimi narudisha familia.
Unarudisha familia. Document za hiyo nyumba ziko wapi? Nikuuliza tu swali kidogo. Yenye wewe unarudisha familia.
Hiyo.
Kwa hiyo nyumba unarudisha familia, documents ziko wapi?
Hiyo hiyo kama inaonekana wewe ndio umeshukua.
Mimi nakuuliza tu swali. Uko na uhakika hiyo nyumba ni yako? Kwa sasa hivi.
Ni ya nani?
Ni yako. Hiyo nyumba sasa unachukua familia urudishe ni yako sasa hii nyumba.
Hata kama kuna mambo umefanya, mimi nitachukua hatua.
Utachukua hatua gani?
Nitachukua hatua. Mimi njia yangu ni mingi.
Mtu anachukuanga hatua yenye iko na signature.
Nichukua hatua.
Wewe tukienda na wewe usaini hizo makaratasi kuwa umetransfer kwa jina langu, utakuwa mahali utakuwa unapeleka hatua, watakuulizaje? Kwani
Nilikupatia feki. Mimi original niko naye.
nani ulipea peki? Nani alikuwa? Wacha nikuchangaze.
Wewe ndio utadanganya.
Unaona wakati nilikuwa nanyang'anya mume wangu mali?
Nilikupatia feki. Maana nilijua.
Unaona wakati nilikuwa nyamaza. Unaona wakati nilikuwa nanyang'anya mume wangu mali? Hivyo hivyo ndivyo alikuwa anafikiria kwa na original copies. Alikuja kushtukia kila kitu kimetransferiwa, hakuna chake.
Mimi sio kama bwana yako.
Umenisikia?
Mimi ni mtu mwerevu sana.
Wewe ni mwerevu sana.
Na nitapitia njia yote mpaka lini.
Wewe. Sasa werevu wako ulikuwa umeingia wakati unasema ulikuwa umebebewa akili.
Kwa hivyo niko na ile original.
Ulikuwa umebebewa akili, ulikuwa na werevu.
Nilikupatia feki na nikakwambia uweke sign.
Ukapea nani feki? Hizo si wewe ulinipatia. Hizo mwenyewe nilitoa kwa safe.
Hata kama ulitoa kwa sefu, ulitoa ile feki na nilikuwa naweka hapo.
Tuko na wewe basi. Lakini sasa kama ukijua pale sitoki.
Bila my share. I am part and parcel. Umesikia?
Hata ufanye nini, Labda hakuna kitu.
Tungoje tuone. Na sioni hata kukaa hapa kuzungumza na wewe my, my friend.
Hata ujaribu nini, wenda enda kwanza, unanisumbua akili.
Wacha nivae viatu zangu nikuondokee wewe, tukutane mbele. Tukutane na wewe mbele. Wacha nikuonyeshe. Mimi siwezi kaa hapa kuongea na kamzee kakongwe kama wewe, kamutu kenye kana akili.
We enda, kwani hukuona mimi ni mkongwe,
Teacher, teacher.
Wewe usiniite.
ulikuja kwangu kufanya nini?
Ah, wacha nikuongeleshe kidogo.
Unaongelesha uniambie nini?
Ah, wacha nikuongeleshe kidogo teacher.
Ndio uniambie nini?
Si utulie teacher.
Usiinue hasira yangu, umesikia?
Siinui hata hasira yako.
Tayari nina hasira.
Siinui hasira yako teacher.
Usijaribu kuniinulia hasira.
Teacher, siinui hasira yako. Teacher, mimi ndakwa advice kitu kimoja according to mimi. Teacher, sikiza. If kama mzee amekuja akakuwa na uamuzi.
Wewe umeshindwa kuoa. Mabibi za watu ndizo unalalanga nazo. Utakuja kuniambia nini wewe?
Teacher, ulinipata na bibi ya mtu.
Wewe unifungie mdomo wewe.
Nimekukatia.
Acha niondokee huyu mzee mwenye anafikiria, mwenye anafikiria.
Wewe unanijua teacher?
Wewe sasa ndio unakaa chini sasa ukinipea mashauri. Mashauri ya mboma.
Sikupei mashauri.
Unaambia unashauri nani? Unaambia nani?
Sikiza teacher.
Nini?
Teacher, kama sikiza, kama mambo mzee mwenyewe ameamua na akaamua kwa.
Acha nivae hizi viatu nikuonyeshe. Huyu anafikiria amenitema mimi. Mimi hawezi nikulia kwa mfuko kama njugu karanga.
Sasa
Mimi ndio nakulianga wanaume kwa mfuko kama njugu karanga, si huyu. Huyu anafikiria sasa sababu ako na nguvu ya kuniinua inua hapa ameweza.
unafikiria kumfanyia nini?
Sababu tu nimemwambia niko mgonjwa sisikii vizuri.
Unafikiria kumfanyia nini?
Wewe peleka mkono wako huko.
Ngoja. Wewe ngoja
Kwa nini unaniletea ile mkono?
tuko na
Unafikiria
Unaniletea nini?
wewe.
kumfanyia nini sasa?
Wewe funga mdomo.
Mimi nimenyamaza but kubaliana na uamuzi wa mzee.
Wewe ni shauri yako. Uamuzi mgani?
Si mzee ameamua.
Wazee balika yako na mwanga mama hivyo.
Sasa wewe unataka aje? Hutaki kuachwa, si ndio?
Mimi siwezi jachika.
Huwezi kutaki kuachwa.
Siwezi kuwa angojea nimuache mimi kwa wakati wangu. Sio yeye aniwache. Umesikia? Kwa hivyo kama ulikuwa unamsupport aniwache, mwambie kwa wakati wangu, sio kwa wakati wake.
Sikuwa na msupport. Sikuwa na msupport. Sawa.
Wacheni hapo kushira kunia. Mnanishira mnaniambia mnaniambia nini?
But wewe teacher, kama ulikuwa una
Wewe unajua kile ambacho nimepitia kwenye hiyo nyumba?
mimi sijui, ndio unaona sina uamuzi.
Unajua yale mambo ambayo nimejaribu kusaidia huyu mzee ndiye yarekebike?
Sikiza. Okay, hapo that's why conversation yenu zichakuwa. Si nimekuwa huko.
Sasa sababu hujakuwa, wacha kuja kuniambia nikubaliane na mambo ya uamuzi wa mzee.
Nimekuwa nakuja tu control, control.
Umesikia? Wewe si mzee, hata hujakaribia. Umesikia? Hata kitambulisho sijui kama uko nacho. Kwa hivyo usikuje kuniletea hapa mambo ya uamuzi mimi. Ukinishauri unanishauri wewe kama nani? Are you my lawyer? Are you his lawyer? Shut up your mouth and stop meddling onto other people's businesses. Mimi na yeye. Mimi na yeye. Si ameniita hapa. Akiniconvince akiniambia mko na yeye. Kidogo kidogo ndio huyo mke ametoka ati amesinyika na mimi. Eh? Mwenye anakuja kuambia mbele ya kamera vile wanarudiana. Ndio mimi aniseme mbele ya kamera. Kwa hiyo kamera tu. Unaona kwa hiyo tu kamera. Mkuwe prepared sababu you see in this office, eh? There will be fire.
So kazi yako ni kuharibu ndoa za watu ama?
Funga mdomo, shame on you, shut up, look at you. Nye, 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 nye. Moja, kuna yako imebomolewa? Zako zimebomolewa ngapi? Ninakuuliza zako zimebomolewa ngapi?
Si unaharibu ya wenyewe ya Mama Derrick.
Wewe toka, toka.
Nitoke niende wapi? Niende wapi?
Hii maneno unaongea ni baya.
Hebu nikuulize, unanifukuza
Malizaneni
Toka,
kwa ofisi ya je?
tumalize tumalizie.
Niko kwa nyumba yako? Mimi niko kwa nyumba yako mzee? Mimi nakuuliza hivi, niko kwa nyumba yako?
wacha kuniongeleza hivi.
Hapa ni kwa ofisi ya je, naweza hata lala. Umesikia? Si mkeo alikuwa anakuja na anajitandika hapo kwa hizi viti akilia. Mbona sasa leo mimi unaniambia nitoke? Si bibi yako alikuwa anakuja na hapa akilia? Eh?
Wewe wacha kelele mingi, nyamaza, funga mdomo uende.
Wewe usinisumbue, kuna mahali ninaenda. Wewe toka uende kama ndio unaenda, toka uende. Wewe usikuje kuniletea mimi, usiniletee. Nafikiria umewini. Tuko na wewe bumper to bumper.
Unaongea, unaongea, bebe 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 bebe, mdomo hii hawezi funga
Nakwambia tuko na wewe bumper to bumper. Enda huko. Eh, hiyo mdomo si ndio ulipenda? Yenye inakutetea bibi aende na watoto. Kwenda huko ukisema umechokeshwa na wao. Leo ndio umejua niko na mdomo.
midomo midomo.
Look at yourself. Hebu jiangalie.
Nyamaza,
Kama mtu sasa kamemea kitambi eh.
funga mdomo.
Tai ya nini koti hazifungiki. Sasa ndio umejua umekorogewa. Ndio umejua ulikuwa umebebewa akili. You are very mannerless.
Wewe washa,
Wacha hata nikuondokee wewe sababu nikikaa hapa naweza kupiga vibaya sana wewe.
upige nani?
Wewe, kwenda huko.
Hakuna, huwezi kunipiga. Kwenda huko.
Wacha kuenda na mic yangu. Wacha kuenda na mic. Unataka kuenda mic na wapi?
Chukua mic zako. Chukua mic zako kabla siri yangu haijakuangukia wewe.
But
Naweza kushikanisha na ukuta wewe idiot.
mimi huwezi nitishia teacher. Sikiza, huwezi nitishia.
Niondokee hapo. Kwenda huko.
Ukiachwa achika.
Kwenda huko.
Wewe umetumia mizimu hapa, mizimu zimezimuka alafu unaanza zimezimika. Mizimu zimezimika. Mzee sasa ongea, songa hapa tumalizane na wewe. Maswala mawili matatu. Mzee wewe umeona venye kumekuwa. Huku kumechomeka, umechoma. Mzee hata wewe. Mzee umechoma site ya teacher. Saizi umechoma, hauna teacher venye ameanza venye anakuthreaten. Sasa huwezi jua akitoka hapa anaenda wapi. Juu kuna mambo ameongea hapa sana.
Shauri yenu.
Umesikia venye ameongea? Mimi huwezi fanya aje? Huwezi niacha. Na utajua mimi ni nani. Na sisi tumemjua kwa mambo ya mizimu na nguvu za kiza kiza mzee.
Alafu Mama Derrick ndio naye amekuacha hapa akaenda. Are you satisfied kwa kitu kimehappen hapa saa hizi? Are you satisfied? Ama umesaidika venye ulikuwa unataka?
Sasa hiyo mambo haina shida. Mimi najua mambo mengi sana na nitapitia njia mingi mpaka nione boma yangu imesimama. Haijalishi atapitia wapi. Mimi nina njia mingi, nina njia mingi yeah.
Na njia mingi.
Hata akienda kwa mizimu hawezi kunishinda mimi.
Hawezi.
Ama atumie kitu gani? Sasa vile unajua, sasa vile nimeshinda hiyo vita, hata hiyo ingine nitashinda.
Ni ukweli.
Yeah.
Through God mzee atashinda.
Yeah.
If you are watching this video na wewe unaona mzee atashinda na ameshinda, so you comment there. Cause mzee, mimi hata mimi nimeona umefanya kitu ya maana.
Kabisa.
Jambo la busara. Jambo la busara sana. Mzee, watu wamekuwa wakiuliza kuhusu Derrick. Derrick saizi anaendeleaje?
Derrick ataonekana na nimefanya usuguzi na hata sasa inaendelea. Derrick hana hali mbaya. Mama akirudi kwa nyumba, Derrick anarudi.
Anarudi.
Hao wote wanarudi kwa nyumba.
Yeah.
Yeah.
Sasa mzee, kitu mimi naweza kuambia ukimbilia maombi, pastor, kwenda pastor karibu. Omba mzee, enda kanisa. Hizi vitu zinaendelea kuvunjika pole pole. Pole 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 pole.
Hiyo vitu zinavunjika kwa sababu mimi najua mambo mengi na pia mimi mtu anajua Mungu.
Kwanza nimesikia sauti. Kwani umetaja misimu? Mizimu.
Ticha.
Ukiuliza maana yake unajua ni nini?
Na wewe umekuwa misimu ni zile vitu nguvu za kiza.
Nguvu za giza gani?
Na tutazizimua.
Wewe tulikuwa na wewe kwa giza.
Wacha Ticha, wacha kunishika tai.
Tulikuwa na wewe kwa giza. Ngoja sasa ona. Ndio hiyo mizimu. Hii ni ile nakupikianga nayo ugali baba.
Peleka huko mizimu hiyo, uniwezi.
Nakupikianga nayo nini? Ugali. Sasa hii ukajua nini?
Nilijua ulikalia sabasi.
Sasa unaona hii na yenye iko kwa nyumba. Zote ni kitu hiki kimoja.
Nilijua,
Endelea kusema misimu.
lakini hauniwezi mimi, hauniwezi, hauniwezi mimi.
Sijui misungu. Na mwingine kwa hapa support na msupport kama nani? Wewe umewahi kula ugali?
Hizi vitu zako peleka huko. Wacha kuzisha vitu zako hizi. Ndio ufanye niharibike kichwa hata nikose kuoa.
Eh.
Hebu ticha toka hapa.
Huyu ataharibu mbegu yako.
Hebu unajua naweza kamata hizi nguvu zako za kiume wewe niziweke kwa hii mwiko na ukose watoto.
Wewe toka hapa.
Ama ujui?
Toka hapa na hii kitu yako. Toka hapa na hii kitu yako.
Eh?
Kwani wewe ni mchawi?
Unajua?
Ticha, peleka hizi vitu zako huko.
Wewe funga mdomo.
Sawa?
Si wewe ndio umetaja misimu?
Unaona umekuwa mchawi.
Wacha nikuonyeshe example. Leta hizi nguvu, leta hizi. Leta hii makanga hapa wewe.
Ticha.
Weka hapa. Eh? Unataja misimu maana yake ujui?
Wachana na mimi ticha.
Eh? Ujui?
Peleka hizi
Unataka nisiweke hapa? Niende nazo nilikuwa nimeziinua hivi.
Wewe waachana na mimi.
Eh?
Peleka hizi nini mimi ticha.
Nataka niweke hizi nguvu za kiume hapa wewe unashinda kujigamba hapo ukijiita Mluya. Wewe ni Mluya wapi? Ndio maana unaingilia mama wenyewe. Hujui watu wameanzilisha wapi?
Nimeingilia boma ya nani?
Wamemalizia wapi, si ndio?
Sijaingilia boma yako, sawa?
Hujui? Hujui.
Wewe wacha kunilete mwana
Hujui kito. Unataka watoto wako waliweka kwa hii mwiko nikipika ugali wewe? Hivi ndivyo unataka?
peleka mwiko yako huko.
Unataka watoto wako waliweka kwa hii mwiko nikipika ugali?
Sina watoto, sawa?
Eh?
Sina na staki.
Utaki? Auamini uko na watoto?
Toka hapa.
Si ni misimu? Wacha nikuonyeshe example. Wacha kupigana na mimi kito.
Kwani wewe
Tafadhali.
Si wewe ndio umetaja nguvu za giza?
unaogopa? Kaa hapo.
Umezitaja?
Wewe peleka hizi nini huko?
Weka.
Ticha wachana na mimi.
Mimi naweza kuwekea watoto hapa ndugu yangu nikulage nao ugali kila siku usini wewe.
Peleka huko.
Peleka hizi vitu za toka hapa.
Mimi usinichezee mimi.
Mova, leta Biblia.
Idiot. See your life.
Biblia.
Biblia gani?
Shindwa katika jina la Yesu.
Leo siogopi Biblia idiot.
Shindwa, unatembea na mwiko.
Ati misimu misimu misimu. Mimi naweza kubebea watoto ni wakulanga na ugali kwangu idiot.
Tafadhali.
See your life. Ngau wewe.
Angalia mtu unakaa na yeye sasa.
Ni shetani
Ametoa wapi mwiko huu?
Hata kitu kingine nikusikie wewe.
Mova ameenda. Acha nichungulie. Huyu anaweza haribu mambo huku. Ametoa wapi hiyo kitu? Ameenda, funga. Acha nifunge mpaka huko chini. Ameenda. Ametoa wapi hiyo mzee?
hiyo, sijui ametoa wapi, lakini unajua huyu ni wale watu ambao wanaenda kwa waganga, pengine amepatiwa huku kwa mizimu.
Huyu anaweza ngoa mtu.
Si unasikia anataka kung'oa sehemu ya siri, wanang'oaga, wanang'oaga.
Anataka kuning'oa. Nimeogopa mzee.
Hata unaona ikitembea huku na panya, ikiwa inachukuliwa inapelekwa huku na panya, wanafanya hivyo.
Karibu aning'oe. Mungu wangu asante. Acha nikae vizuri sasa. Karibu aning'oe.
Shuka sana, shuka sana, shuka sana, naenda kutoa huyo
Azirudi. Mzee, uko na kitu ya kuongea? Wewe uko na kitu ya kuongea?
huyo huyo, namwasha kabisa, na sitaki mambo yake huyo.
Wachana na huyu mama. Mzee hata asikuja, anaweza hata maybe amefunga mavitu kwa hiyo kitanda yako. Mzee, kitu mimi naweza kuambia, tafuta pastor. Hiyo kitanda mwenye mnalia muende mtoe kwa nyumba. Hiyo hata mzee, hata ingewezekana hata ungetoka ukae nje kwanza.
Mimi
Usikaa hapo kwa nyumba.
Maybe amefunga madawa huko. Kama dakika 2 ameingia na mwiko hapa.
Hapana, Ile kitu atafanya huyo atashindwa kabisa. Kwa sababu taomba ile maombi haijaonekana. Mimi niko na pastor tunaomba na yeye. Na kuanzia leo hakuna mtu ataweza. Hata hiyo mizimu hata ikiinuka itamrudia yeye mwenyewe.
Itamrudia katika jina la Yesu.
Yeye ndiye atajua
Katika jina la Yesu. Ashindwe.
Ashindwe. Hiyo itafanyika.
Amen.
Sasa bibi yangu naye ni mwombaji.
Anaomba.
Huyu bibi yangu huyo anaomba. Anaombaga sana.
Mama Derrick, I think umesikia penye huko.
Kwa hivyo huyo Ninamjua ni mwombaji.
kama utawatch hii video wewe ni muombaji.
Na tukishikana hivi, wacha nikwambie, huyo atakula nyasi.
Atakula nyasi.
Atakula nyasi.
Teacher.
Atakula nyasi.
My people, mimi sina lingine. Kama hapo ndo tumefikia, mimi karibu ning'olewe watu wangu. Nitaoa sasa. Nimeona sasa wacha nioe watu pia waone niko na mtu. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Mungu wangu asante.